Mtazamaji, tukiendeleza taarifa nyingine inayofungamana na hiyo, serikali imeahidi usalama wa kutosha kwa watahiniwa wanapojiandaa kufanya mitihani za kitaifa kuanzia wiki ijayo. Aidha, wanafunzi wametakiwa kuwa waangalifu na pia kutojihusisha na udanganyifu wa aina yoyote kote nchini. Aluda Gael na maelezo zaidi.
Baada ya subira ya miaka 6 kwa wanafunzi watahiniwa wa mtaala mpya wa umilisi CBC, 8 kwa wale wa darasa la 8 na 4 kwa watahiniwa wa shule za upili kote nchini. Sasa ni saa zinayoyoma kwa wao kunakili mitihani zao kuanzia siku ya Jumatatu. Na leo hii meza yetu ya runinga ya Look Up imekupia jicho maandalizi ya mitihani hiyo maeneo mbalimbali. Mwanzo tumetua gatuzi la Pokot Magharibi ambapo kamishna wa kaunti Apollo Okello amewahakikishia watahiniwa kwamba maafisa wa usalama wametumwa katika maeneo yanayokumbwa na utata wa usalama, akiongeza kuwa serikali haitachukulia kirahisi iwapo mtu atapatikana na uwezo wa kujaribu kushiriki katika udanganyifu wa mitihani.
We are fully prepared to manage the examinations. We do not anticipate any serious challenges. We have got adequate security personnel.
Mapema wiki hii magaidi walivamia kambi ya GSU katika kaunti jirani ya Baringo, kitendo ambacho kimezua hisia tofauti miongoni mwa wenyeji wengi wakihoji utayarifu wa maafisa wa usalama kukabiliana na ukosefu wa usalama. Kutoka huko tutue gatuzi la Bungoma katika shule ya msingi ya Nzoia ambapo mwalimu mkuu hapa amerai serikali kuweka usalama kwa watahiniwa wa gredi ya 6 na wale wa darasa la 8 wakati wanapojiandaa kuanza mitihani yao ya kitaifa wiki ijayo.
Hali ya usalama, ningeomba ya kwamba serikali ishughulikie jambo hilo. Mtoto akiwa na wasiwasi hatafanya mtoto mtihani vizuri, hasa wanafunzi wa darasa la 8 ambao wanafunga mfumo wa 8 4 4. Wasiposaidiwa wafanye mtihani huo, inamaanisha hawatakuwa tena na mtihani mwingine.
Tutie kitone tukiwa kaunti ya Nyamira, eneo bunge la Kitutu Masaba, katika kanisa la St Tiberius Kerubo kwenye maombi rasmi ya watahiniwa, ambapo spika wa bunge la kaunti Enoch Okero amewaonya wanafunzi hao dhidi ya kuhusishwa na aina yoyote ya makosa ya udanganyifu.
Hakuna wizi, hakuna wizi wa mtihani. It's only hard work na kuweka Mungu mbele atuongoze. Sasa na wanafunzi, nataka niwaombe, makosa utafanya baada ya kusoma kwa miaka 8, miaka 6 shule ni kuenda kuibia mtihani. Upate eti aja ni kana kamwa Kenya kidogo ya kufanya reference na mtihani.
Aidha, alifichua kuwa wanafunzi mahiri wasio na uwezo wa kugharamia karo yao ya shule za upili na ambao watapata alama ya 350 na zaidi katika mtihani ya KCPE watajishindia ufadhili kamili wa masomo katika shule za sekondari.
Ule mpango ni wa kupeana full scholarship kwa wale watoto ambao watapita na ambao wanatoka kwa familia zenye hazijiwezi.
Aluda Gael, runinga ya Look Up.
Naam, asante sana Aluda Gael kwa taarifa.